Mtu ambaye hatujui na sisi hatumjui akaanza kutaka kutupambania sisi kutoa gereza. Ndio kilichosababisha mimi nitoke True Music na nianze kufanya kazi peke yangu au nianze kufanya kazi ya Mungu au kutangaza Injili. Ukichelewa kubadilika, kuna watu watakufa hapa. Wewe kama ukubadilika, wewe ufe au maisha yako yaharibike kabisa na hayatapataga uponyaji. Ndio siwezi kusema kama nilikutana na Mungu, lakini tulikutana na Mungu.
Mlikutana na Mungu. How?
Ndio tulikutana na Mungu, tulikuwa tumeenda Burundi. Nyie wote hapa mna nyota kubwa. Lakini hamjijui kama hizo nyota zenu zinatakiwa zitumike sehemu gani.
Tumika wapi?
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wa Moz Public TV, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Mimi niko poa na mshukuru Mungu kwamba niko fresh kabisa kabisa. Karibu. Leo tena nimekuandalia full package kwa mara nyingine tena, na nadhani kila siku nakuwa the first one kukuambia kwamba nina full package. Ya leo ni kali sana. Nadhani tumekuwa tukipiga story za hapa na pale, tukiongea na baadhi ya wahanga ambao tunakuwa tukikutana nao na wanatuhadisia mambo mengi. Leo nimekutana na kijana ambaye yeye atajitambulisha jina lake. Ana mkasa mzito ambao ulishawahi kumtokea katika maisha yake, lakini ukimwangalia vizuri basi unajua kabisa yeye alikuwa anafanya kazi True Music, ndiko ambako alikuwa anafanya kazi. Naposema True Music basi utamwona Follow, utamwona Young Fisi na wasanii wengine ambao walishawahi kupita pale True Music. Niko naye mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe kwa taarifa zaidi, share kwa mwenzako ili pia na yeye asikie mkasa mzito ambao tuko nao leo. Niko na director Boazi ambaye anasababisha tuonekane kama hivi. Ni aje?
Namshukuru Mungu.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge kinyonge mzee?
Ndo hali yangu. Hali yangu tu kama upole upole fulani.
Kijana mpole.
Ndio.
Wanasemaga kijana mpole lakini nyoka.
Hamna.
Nang'ata mara moja pap.
Hamna, sinaga hizo tabia.
Hiyo michezo huna. Watu wangetaka wajue majina yako ili tuendelee vizuri.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Yadamsi, jina langu la kazi. Lakini jina langu la kuzaliwa mimi naitwa Sadiki. Wengine wananiita Yajua, Sadiki ndio majina yangu ya kuzaliwa, lakini jina la kazi naitwa Yadamsi.
Okay, Adams.
Ndio.
So, ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa kwenye familia yetu, kijana wa 4.
Kijana wanne.
Yeah, na ndo mtoto wa 4.
Ikiwa ni familia ya watu wangapi?
Familia ya watu 8.
8.
Yeah.
Wanaume ni wangapi? Wanawake ni wangapi?
Wanaume ni 4, wanawake ni 4 pia.
Okay. Okay. Maana baba aligawa gawa, alibalance wanne wa kike, wanne wa kiume.
Ndio.
Wote wako duniani kabisa wanatembea.
Ndio wote wanaishi.
Sawa. Anyway, tupate kidogo historia ya kwako hasa kwenye upande wa maisha ya kwako. Before nadhani wewe ni msanii wa muziki, before hujaanza muziki ulikuwa unapendelea kufanya kitu gani? Vitu ambavyo ulikuwa unapenda kufanya wakati upo katika hizi hali nyingine nyingine.
Ndio, mimi kama ndoto yangu kwanza ilikuwa kabla ya muziki kabisa, ningali mtoto mdogo.
Yeah.
Ndoto yangu mimi ilikuwa kwanza kuja kuwa mtu mkubwa.
Okay.
Kuja kuwa mtu mkubwa hususan sana kwenye masuala ya elimu, masuala ya serikali, masuala ya uongozi, yani kuja kuwa msomi mkubwa ambao atasaidia watu.
Okay.
Lakini nikuja kufeli hapa, nilivyoanza kuja kuona nasoma afu nakuja kuona naanza kukosa support kutokana na hali ya maisha, hali ya ugumu wa maisha. Nikaona Mungu amenitunuku kipaji. Nikaanza kuimba.
Okay.
Ndio.
Wewe ni kijana wa aina gani? Kwa sababu wengine unajua ni wapole, wakali, wanapenda vitu fulani hivi. Wewe upo katika tuku categorize wapi?
Mimi ni kijana fulani ambao napenda kwanza, napenda usahihi.
Okay.
Ndio, napenda usahihi. Napenda kazi.
Okay.
Ndio, napenda kujali muda. Ndio, mimi napenda sana kuzingatia appointment. Yaani nikipanga kitu fulani, kiwe ni kitu fulani. Ya, na najali makubaliano sana kuliko Kwa sababu makubaliano na uamuzi wa leo unaweza ukafanya mabadiliko makubwa sana ya kesho. Ukikosea tu uamuzi wa leo unaweza ukakosea, inaweza kusababisha imeharibu kesho pia.
Okay.
Ndio.
Sawa, historia yako ya muziki iko vipi? Yaani ulianza kuimba muziki wakati gani na hadi ukaja kujiunga na True Music, ukawa msanii wa True Music, na nini ambacho uligundua ukasema nikianza kuimba basi yale malengo yangu ambayo nimejiwekea katika maisha na kwenda kuyatimiza one day?
Ndio kitu kilichonifanya kwanza niamini kwenye mziki. Kwanza mziki ni kazi.
Okay.
Ndio, mziki ni kazi, na nilivyoanza nilianza kwanza kwa kuhangaika, nikashikwa na mmoja brother. Nakumbuka yani siku ya kwanza kabisa mimi naenda studio. Yani siku ya kwanza kabisa siku ile pale nilikuwa mimi na mmoja malangu hivi anaitwa JB.
Okay.
Yani tulifanya kazi ya kuchimba choo.
Kuchimba choo. Okay.
Kuchimba choo, yani tunachimba choo tupate hela twende studio.
Kwenda studio.
Hapo hivyo watu yani hatujajua masuala ya mtandao kama unalipa, hatujajua kama kuna masuala ya manager, hatujajua kama kuna masuala ya mshahara. Tunafanya tu yani kitu msukumo.
Okay.
Ndio. Ndio baada ya hapo nilivyofanya ile kazi ya kwanza, nikaenda kwenye kundi fulani ilikuwa inaitwa TNB.
TNB.
TNB ilikuwa kwa Teddy kule.
Okay.
Kwa Teddy, kwa Madam Teddy kile kipindi alikuwa sijui na ule brother kule chini ule nani. Madam Teddy kule. Tukaenda TNB kule, tukafanya fanya nako. Nilipokuja kuona nafanya lakini si unajua unaweza kuwa uko chini lakini una kitu kikubwa. Sasa ukiwa uko una kitu kikubwa afu uko chini, afu unasimamiwa, unakuta watu wako wana commute mute. Wana commute labda usionekane sana. Labda ukionekana labda utawanyang'anya kitu fulani.
Okay.
Sasa nikaona hiyo hali kama inasumbua. Nikashikwa na mmoja dada mwingine ambaye anaitwa Mama V, Mama V ya. Mmoja dada anaitwa Mama V.
Mama V yuko wapi huyo?
Mama V sasa hivi yuko Ulaya.
Okay, sawa.
Ndio, huyo dada yuko Ulaya. Alinishikaga huyo dada, siwezi kumsahau kwa sababu alinishikaga kiambo. Yaani kile kipindi ambacho walikuwa wanikejeli kabisa. Au unakuta anajua kuimba afu wanakuja wanakejeli kwa sababu wewe hujui. Afu unakuta ambao anakuambia wewe hujui, unaona huyu mbona anaweza kumfundisha huyu.
Wenyewe ndo hawajui kabisa matope. Na ndo wale wasanii ambao nadhani watakuwa walikuwa on top.
Hawajui. Na ndio walikuwa mtop kwenye hiyo kundi ya.
Okay.
Ndio, afu yaani wanakuambia hujui kwa sababu wakuvunje moyo, lakini nikaona kama mbona kama wananiua hivyo, wanaua kitu fulani kwenye moyo wangu. Yule nani brother K2 ndio aliniconnect na huyo Mama V.
No, yes.
Yeah. Oh, Mama V akaniconnect na Mama V, tukaanza kufanya. Tukafanya vitu fulani na vyenyewe vikaja tena vikatokea tena, ikaja kutokea kipindi fulani cha tukazulumiana. Yaani kaji kuja kufika stage kuna tumeshafanya kazi, kuna kazi fulani ambayo nilifanyaga ilikuwa inaitwa Sema. Sema basi hiyo kazi tunategemea sasa tuende sasa tununue sasa vitu, tufanye nini, tuingie sasa location.
Kashuti video sasa. Okay.
Akatumiwa pesa, chukua hiyo pesa uende urangue nguo. Yaani aenda arangue afu ndo alete nguo za location. Kwa hiyo tukapanga tutoe nyimbo nyingi. Yeye kwenda kurangua nguo ndo akaenda huko, aisha kwanza tulikuwa tunalala chumba kimoja.
Yeah.
Lakini akatoka bila hata kuniaga.
Mshikaji huo mnaishi naye.
Huyo jamaa ambaye alikuwa ananisimamia bila hata kuniaga, yani akatoka, anipiga tu simu, dogo kwa Kigoma. Kumbe imesoma hela ndefu. Sijui.
Ilikuwa ni bei gani?
Hiyo hapo.
So siri sasa hivi ilikuwa ni shilingi ngapi?
Sio siri, ilikuwa M1 hivi na 800,000.
Kwa mshikaji akaingia nayo mitini 1 million.
Ya nayo mitini. Ambia dogo kwa Kigoma. Huko ni maposti tu, yuko mara yuko wapi na madada. Sasa ile kama imenivunja moyo. Nikasema so management ilikuwa imenichukua kabisa. Nilikuwa nimetoka kule ikanipeleka hadi D1.
Okay.
Nikaanza kuishi pale D1, lakini ikabidi nirudi, ona mimi nirudi kwa kupenda kwangu, sio kwamba management isema kwamba rudi. Kwa sababu kule nilikuwa sikosi kitu.
Okay.
Nilikuwa kila kitu nafanyiwa kabisa, yani alipa watu, kama ni kunifulia wanifulia, kama ni kula, yani kila kitu nafanyiwa. Lakini ikabidi nirudi. Nikaona kwa mafanikio madogo tu tumeanza kufika huko. Tukifanikiwa sana hakutakuwa mwanga kabisa.
Okay.
Nikarudi. Nilivyorudi nikakuwa ni sina mwelekeo. Nikarudi kabisa nikawa sina mwelekeo. Lakini baada ya hapo akanishika sasa Brother DM. Brother DM kwa sababu nilikuwa naenda kurekodi kwenye studio yake kule. Akasema dogo, mbona sikuoni siku hizi? Akasema, nikamwambia mkasa wote. Akanichukua. Alivyonichukua Brother DM tukaanza kufanya kazi, yeye sasa ndo akaniconnect sasa kwenye True Music.
Na ndo safari ya kuingia True Music ilianzia hapo.
Ndio ilianzia hapo.
Okay. Sawa, bila shaka ulijiondoa True Music. Okay, sawa. Nataka tujue before hatujaanza mambo ya True Music. Nataka tujue ulikuwa umerekodi nyimbo ngapi hichi kipindi hapa? Wakati huko mwenyewe ulikuwa umeisha rekodi nyimbo ngapi?
Hapo wakati niko mwenyewe zinaweza kuwa nyimbo kama nyimbo tatu, nyimbo nne. Nyimbo nne kwa sababu wimbo wa kwanza ambao nilikuwa nimerekodi ulikuwa wasema wa nani? Wa ule nilikupenda, ulikuwa unaitwa Nilikupenda, ule ambao tulirekodi kwa Tusei wa kwanza kabisa.
Okay.
Ule ambao tukaenda kufanyana kazi ya kuchimba machoo. Ule wimbo siwezi kusahau. Ule wimbo.
Huwezi kuacha kabisa.
Yeah.
Zilikuwa nyimbo ngapi in general?
Ule ndo ulikuwa wimbo wa kwanza, wimbo wa pili ulikuwa Sema, wimbo wa tatu ulikuwa mwingine hivi. Nyimbo zilikuwa tuseme nne. Wimbo wa nne sasa ndio huo ambao tulifanya na kina Su. Kwa sababu ule Su kama ule Su ule mimi yani ule Su alikuja kwangu. Afu mimi ndo nikaipeleka kwa Brother DM, Brother DM ndo aka follow naye akaja akaona mbona kitu kizuri hichi.
Mefollow pale alichukua kuona kipaji, alichukua dem.
Hayo masuala ya demu sasa nafikiri alikuja baada, lakini alifuata kipaji kwanza.
Okay.
Kwa sababu alikuja akasikia punch zake akasema huyu dada anajua kazi, akamchukua. Sasa alipomchukua mimi nikaona je tu tuende tufanye kazi. Tukaenda kufanya kazi, lakini tulifanya ndio. Lakini sasa hivi nafanya peke yangu.
Anyway, kilichokufanya utoke True Music mpaka kuja kuimba gospel ni nini? Ni kwamba kuna ugomvi ulitokea, mligombana na wasanii wenzako? Ni nini ambacho kilisababisha ukaondoka pale?
Ndio kilichosababisha mimi nitoke True Music na nianze kufanya kazi peke yangu au nianze kufanya kazi ya Mungu au kutangaza Injili. Mimi kilichosababisha hapo ilikuwa ni Mungu mwenyewe ndo aliyesababisha.
Mungu.
Ndio.
Kwa lugha gani? Kwa lugha nyepesi unataka kutuambia vipi kwamba ulikutana na Mungu? Hizo ni lugha ambazo watu wanaongea au ilikuwa vipi?
Ndio, siwezi kusema kama nilikutana na Mungu, lakini tulikutana na Mungu.
Mlikutana na Mungu. How?
Ndio, tulikutana na Mungu, tulikuwa tumeenda Burundi.
Yes, na trip za Burundi zile za True Music zile, okay? Yeah.
Kwa tumeenda Burundi ilikuwa nafikiri kwa mwezi wa saba. Tukaenda Burundi huko tukaanza kufanya kazi. Lakini one day tulikutana na vitu vingi kule Burundi hadi tulifungwa, tukafungwa hadi tukatoka. Kule kuna watu walichomesha, tukafungwa kitu cha wiki tumefungwa.
Ndani.
Tumefungwa kabisa.
Mlifungwa na polisi hao.
Polisi wa kule Burundi. Alafu tukatoka, tulivyotoka kwanza Mungu kwanza alianza kujidhihirisha mle mle gerezani. Yaani kuja kujitokeza unakuta watu kwa sababu sisi tulikuwa tumejitenga mle gerezani.
Okay.
Sisi hatujazoea kufungwa. Sasa tulivyokuwa tumejitenga gereza fulani hivi inaitwa Besela.
Okay.
Sasa wale kuna wafungwa wale, yani kule chakula hakuna, yani mle chakula kwa hata siku ya 4, sijui siku ya 4 na Jumapili, lakini wale watoto wadogo kwa sababu umefungwa hadi watoto wadogo walikuwa walitoa tu chakula. Sasa kipindi fulani sisi wanaleta chakula mle gerezani, tukawa tumejitenga tu tunapiga hesabu tutatokaje humu, yani akili zimeisha. Alafu wengine tukawa tutaki kupiga simu nyumbani kwa sababu ukipiga simu nyumbani waambie niko kwenye shida ya kufungwa, itakufuata kule ni matusi, kwa sababu wengi hawaamini kwenye kazi ya muziki ya.
Ya muziki.
Tunapiga hesabu tutatokaje mle ndani. Lakini Gadi alianza kujidhihirisha pale, mtu ambaye hatujui na sisi hatumjui akaanza kutaka kutupambania sisi kutoa gereza. Yaani sisi tulikuwa tumekaa sehemu. Sasa huyo mama akafika, alikuwa akina mama kama wangapi?
Na yeye amefungwa huyo mama.
Huyo mama yeye alifika, alikuwa anakuja kutoa msaada wa chakula.
Okay.
Nafikiri ilikuwa siku ya Ijumaa. Akiwa mama ni Muislamu, akaja kutoa msaada wa chakula. Pika vyakula mengi, wali, nani viungo vingi vya wali pale. Kuja analeta anaanza kugawa. Sasa sisi tumejitenga. Yaani sisi hatushobokei chakula. Vile watu wampeka hadi mikono hivyo. Sisi hiyo hatuna, yani tumekaa sehemu yetu. Tena mbali kabisa. Tukashangaa hatujui, afu akasema hii nani hapa, peleka pale. Tushangae tumeletewa tena chakula kingi.
Pelekeni.
Sisi tukaanza kushangaa, tukaenda hata hatukulaga hata sana, tukaenda tena wale wafungwa wakaja wakala. Kwa sababu akili zetu zilikuwa zinahangaika sana. Tukaenda sasa kwenda kuongea sana na ule, tukaenda kushukuru. Sisi tunashukuru na nini chakula. Sasa alivyotuona akasema nyinyi ni Wakongomani. Akwa tulishukuru kwanza, tulikuwa hatujashukuru. Tukasogea kama karibu yake hivi. Akatuuliza nyinyi ni Wakongomani, akatusogelea. Kwamba sisi ni Wakongomani tunashukuru kwa chakula na nini, tukashukuru. Hapo hapo, yani hatujamuomba chochote, akaanza kutupambania kutoka.
Okay.
Hatumjui, hatujui. Akaanza kutoka, akaanza yani kesho yake akaanza kutuletea chakula, yani kama ndugu vile. Umeona hapo tukaanza tukasema kwamba ni gadi ambayo alianza kwanza kuonesha mkono.
Hamumjui, hawajui.
Kumbe yule mama sijui alikuwa mke wa mmoja mtu ambaye ana cheo mle. Sasa akaanza kuweka sema connection tutoke. Yaani from nowhere tu hatumjui. Sasa siku moja licha ya hicho, siku moja tumesharudi sasa.
Hapo mmeachiwa sasa.
Tumeshaachiwa sasa.
Okay.
Tukaachiwa. Siku hiyo tulivyoachiwa tulikuwa tuko nyumbani, tunaenda kula kwenye hoteli nyingine, tunalala kwenye hoteli nyingine. Sasa tulivyo siku moja tunaenda kula, tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani pale sebleni tunajiandaa. Siku hiyo nafikiri tulikuwa tunajiandaa kwenda location. Tunajiandaa kwenda location kwa sababu tulikuwa na director Kasi, nafikiri alikuwa Kasi kwa sababu yeye alikuwa anakaa kwenye hoteli nyingine.
Yeah.
Tunajiandaa, tunachukua, tunavaa nguo twende. Sisi kwanza kujiandaa tukakuta mle kumelala mama fulani kwenye sofa. Huyo maza alikuwa amelala kwenye sofa afu aonekana ni mgonjwa sana. Yaani mgonjwa kweli. Sisi tukafika hatukumsumbua kabisa. Tukafika tukaanza tukapunguza zile kelele, tukaendelea tuko tukafikia ni wa pale labda. Yeye akainuka kwa shida sana, akatuambia kwamba naweza mkanipatia dakika chache niongee na nyinyi. Ile kelele zote zikaisha. Sababu tulikuwa tuna kelele kelele sana, miza miza, tunaishi kama familia. Kueremeana sana, tukakaa kwanza kimya. Mama hamna shida. Akasema mnamjua Mungu? Tukajibu kwamba sisi tunamjua Mungu.
Okay.
Tunamjua Mungu pale, wengine wao tunasali, wengine wanaenda kusali Uislamu, wengine wanasali Ukristo. Tunamjua Mungu, sisi watu tunasali. Akaambia kaeni chini, akaanza kutuambia sasa kati yenu hapa kuna watu wamelaaniwa. Kati yenu hapa kuna watu ambao wamefungiwa sijui vitu vyao. Kati yenu hapa kuna watu ambao wanatembea kwenye njia ambayo sio zao.
Huyo mama.
Huyo mama.
Okay.
Afu sauti yake ilikuwa inatoka kwa upole sana, yani kama mgonjwa sana. Afu akaanza baada ya hapo akatuambia kwamba nyie wote hapa mna nyota kubwa. Lakini hamjijui kama hizo nyota zenu zinatakiwa zitumike sehemu gani.
Zitumika wapi? Okay.
Tukaona ni maneno mazito kidogo. Tukamwambia kwamba sisi tunaomba, tunachoomba ni kwamba hamna, wewe tuambie kila mtu na yaani na vyake kwamba wewe ni 1 2 3, wewe ni 1 2 3.
Okay.
Ndio. Sisi tukakaa, akamwambia basi ilikuwa kwa kumlazimisha. Akaanza kutuambia sasa mmoja mmoja. Yaani akija upande wako anakuambia sio tuko hivi, tumekaa tuko watu sita. Mimi, Folo, Sam, Njubu, Fisi na nani na Su na Folo. Sisi wote kabisa watu sita tumeenea pale. Akija upande wako anakuita lile jina la nani? Yaani lile jina kabisa la utotoni.
Yaani jina la ukoo la asili yani.
Yaani lile jina ambalo wewe yani ulizaliwa ukalipewa.
Ukapewa na wazazi. Okay.
Jina la kwanza kabisa anakuita hadi tuanza kushangaa hapo, ndio tukaanza kuona miujiza sasa, tuanza kuionea hapo. Anakuita hilo jina, ataja hilo jina. Afu akikuita hilo jina anakuambia kwamba wewe ulizaliwa kwa sababu kitu fulani. Wewe una kitu fulani kinakuzuia. Wewe siku uliozaliwa ilikuwa hivi. Anakuambia matukio ambayo yashapita. Anakuambia really hadi yani mimi alipofika kipindi changu hadi nitetemeka nikasema yani
Siri sasa zinakwenda kutoka. Yaani kama kuna wehuwehu umefanya
yani ukakaa kimya, yani unakuta kuna hali fulani inakuja, yani utaogopa tu. Kwa sababu ogopa mtu anakuambia hadi kuna kipindi fulani, kwa sababu mimi kuna kipindi fulani niliwahi kufika hadi Mwanza, niliwahi kuishi Mwanza. Sasa ananiambia hadi mama masuala ya Mwanza. Wewe uliwahi kwenda Mwanza ukafanya siku fulani ulifanyaga hivi na hivi Mwanza. Sasa imagine mtu simjui, sifanye nini? Anaita hadi jina hadi la Sadiki. Hivyo niita kwanza hilo jina kwanza nikastuka.
Sadiki
Kimya. Wenzangu wote hawajui hilo jina Sadiki. Wote hawalijui. Nikastuka nikakaa kimya. Akasema wewe mbona kama umeenda kwenye njia ambayo sio ya kwako. Yaani unatakiwa, kuna njia ambayo unatakiwa utembee, na kuna watu ukichelewa kubadilika kuna watu watakufa
kwenye familia hapo.
kwenye familia yako ya.
Okay.
Kuna watu watakufa.
Hapo alikuwa na maana ya kwamba umeenda kwenye njia ipi ambayo sio ya kwako.
Ya muziki na unatakiwa kwenda kwenye njia gani sasa?
Alichokuwa anamaanisha ilikuwa kwamba yani mimi kumbe mimi kuna vitu ambavyo nilizaliwa kwa sababu ya kuvifanya zaidi sana ni kwenye familia kwanza na kwenye injili, kwenye masuala ya injili tena.
Okay.
Sasa hadi anakuja ananiambia siku fulani ulifanya hivi hivi hivi. Siku fulani, siku uliozaliwa wewe kulitokea vitu 1 2 3. Wewe nilivyo, yani yeye alikumbe alivyokuwa amelala pale, nilivyoingia tu akasema wewe mbona una fimbo kubwa hata mimi mwenyewe naogopa. Lakini nimefanya kuja kufungua macho kuja kuangalia hadi nimeshangaa ni wewe hapa. Sasa nikamwambia fimbo, hapo ndo akaanza kunifungulia. Familia yako, kwenye familia yako kuna watu wanaumwa, baba yako anaumwa, mama yako ana nani, kweli mzee wangu sasa hivi kipindi hicho alikuwa anaumwa. Akasema na ukichelewa mzee wako atakufa, mama yako atakufa na utajuta kwa sababu wewe ndio unatakiwa uwe msaada pale.
Okay.
Umeona? Na akaambia kwamba kuna njia ambayo unatakiwa utembee. Kuna njia ambayo unaipenda. Lakini kuna njia ambayo unatakiwa utembee. Akaniambia kuna akili ambayo unayo, lakini kuna akili ambayo unaweza kuwa nayo, lakini kuna akili ambayo unatakiwa kuwa nayo.
Okay.
Nikashindwa kumuelewa, anaongea maneno ambayo unakuta sometimes maneno ni mazito.
Maneno mazito.
Tuko kimya hivyo. Baada ya hapo tunamsikiliza.
Namsikiliza.
Akasema kwamba kama ni unapenda uimbaji, kwa mfano, kwanza yeye alikuwa anaongea sana kwa mifano yule mama yule. Alikuwa mifano sana. Kwa mfano alitoa mfano fulani, kama wewe ni mwalimu, sasa wewe na wewe unapenda uimbaji, chukua ule ualimu ambao wewe ulizaliwa nao uweke kwenye uimbaji. Afu uone kama yani uchukue kile kitu ambacho unacho kiweke kwenye kile kitu ambacho unakipenda na tayari kita nani. Sasa tulivyokutana na Mungu hapo, baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tumeandaliwa kwenda, kulikuwa mmoja bosi ambaye alikuwa anasema masuala ya kwenda kufanya show Lubumbashi, mmoja bosi wa Baraka hivi. Mmoja bosi alikuwa anachimba mazabu zabu Baraka. Sasa siku hiyo tulikuwa tunaandaa birthday yake, akaanza akatuambia yeye anaweza nikatengeneza connection, tukaenda na nini. Baada ya siku kukutana hilo swala, yani akili zetu zote zikabadilika kabisa.
Okay.
Tukabadilika, tuanza kuwaza dari kuturudi.
Yaani baada ya yule mama kuwafunulia, yani kuambia kila mtu maisha yake halisi yalivyo.
Na ule mama alisema kwamba ni neema, na neema huwa haiji. Alisema kwamba Mungu kama ni Mungu huwa anaambia mtu mara tatu.
Okay.
Kama namnukuu ule mama alisema anaambia mtu mara tatu, na hii mara tatu ikipita hapa, wewe kama ukubadilika, wewe ufe au maisha yako yaharibike kabisa na hatapataga uponyaji. Ndo alivyosema. Sisi wote tuliambiwa kila mtu na vitu vyake, vingine naweza na cover kwa sababu havinihusu. Kila mtu ana vitu vyake, lakini nafikiri ambao hakuambiwa alikuwa ni Sam.
Okay.
Sam ndo hakuambiwa kwa sababu Sam aliambiwa vitu vyake ni vizito sana. Kwa hiyo amtafute baadaye, lakini hiyo baadaye sidhani kama aliendaga.
Kwani kati yenu kuna mtu labda alikuwa na tuhuma za kichawi, yani uchawi, yani familia yake na uchawi na nini labda?
Ndio
Walikuwepo.
walikuwepo.
Ndio baada ya mama kukuambia kwamba hayo mambo ndio ukaamua sasa kuokoka ukaachana na True Music.
Ndio mimi niliachana True Music. Sio kwamba eti tuligombana, na wenyewe wanajua, na wenyewe wote walikuwa wanatakiwa wabadilike.
Okay.
Ila shida ni nini? Unaambiwa njia hii hapa, lakini waenda kwenye njia hii hapa. Hawakuambiwa kwamba waache mziki, lakini waliambiwa kwamba waimbe mziki fulani.
Waimbe kwaya.
Sio kwaya. Ukisema kwaya ni uimbaji mwingine.
Gospel.
Gospel ya gospel. Yani gospel ni uimbaji wowote ule wa duniani, hata kama ni kurap,
Umsifu Mungu lakini hata kama una rap.
urap kwa nani ya Injili ya.
Umsifu Mungu. Yes.
Ndio. Sasa hivyo tulivyorudi huku, sisi tukategemea, sisi tunaongozwa tuko chini ya Bugatti, tukategemea Bugatti labda ndo anaweza kuanza, kwa sababu yeye Bugatti aliambiwa yeye ni mwinjilisti. Yale ambayo wewe nyota yako, wewe ni kubwa na nyota yako wewe inang'aa sana kwa uimbaji. Lakini siku ukianza uinjilisti mafanikio utayaona. Akaambiwa kuna vitu vyake vinazuilika na hivi vingine na cover, siwezi kusema vyote ya. Ndio. Sasa tukategemea yeye ndo aanze. Tukakaa kimya. Unaweza ukafikiri mwezi wa 9 tulikuwa kimya sana, tulikuwa tumekaa kimya, hakuna hata yani ma status manini, yani kama vile tumevukia mtu ako busy na maisha yake. Hata tunategemea aanze mwenzetu. Sasa one day nimelala pale nyumbani.
Nikashangaa tena mtu mwingine wale wanaohubiri hubiri usiku wale. Yaani mimi mara zangu tu nyumbani hivi anakuja kukaa hapo hapo nyuma ya nyumba yangu anaanza kuhubiri hapo. Sasa mimi najua, mimi sinatoa, nimetoka kuambia ujumbe wa kwanza kule, najua huu ujumbe mwingine ananiambia, hata yeye naye maneno anayosema ni yale yale. Umeona? Au huyo mwingine mjumbe naye kuja naye mara mbili. Nikasema japokuwa wao viongozi wanachelewa kuchukua maamuzi, ngoja mimi nichukue maamuzi bana, nitembee kwenye njia yangu. Niliendaga nikamwambia nani Anjubu, nikamwambia Anjubu tuokoke bana, kwa sababu yeye naye kuna vitu vingine ambavyo waliambiwa kwenye familia yao anatakiwa akimbilie wapi, kuna masuala fulani yanamsumbua. Sasa hivi tulivyo nivyo tuokoke bana, tuchukue mtumishi onyeshwa njia hii hapa. Ni upuuzi gani ukionyeshwa njia hii hapa afu uende huko? Unaonyeshwa usalama huu hapa afu unakimbilia kule kwenye hatari. Unaonyeshwa mafanikio haya hapa lakini unakimbilia huko kwa kuhangaika.
Okay.
Sasa hiyo ikawa shida. Nikamwambia akasema mimi yani wanachoogopa wenzangu ni kwamba watu walinichukuliaje na nikienda ku rent au kwenda kuokoka kwa kutubu nifanya hichi na hichi na hichi, na sasa hivi naamua kumpokea Mungu au kumpokea Yesu Kristo. Yaani watu watanichukuliaje?
Ndio kitu ambacho anaogopa hicho.
Na ndio kitu ambacho waliogopa.
Okay.
Hadi sasa hivi yani tukikutana tunaongea vizuri, lakini tukianza kuongea mambo ya Mungu wanaanza kama vile kumute, usisumbue, wewe nini, wana mute lakini wanajua. Yaani una mute lakini wana kitu kinakula ndani, yani kinakula ndani kwa sababu ukweli unaujua. Na tulikuwa si wote. Umeona?
Sawa, baada ya kuwa umetoka sasa hivi uko kwenye gospel, right? Uliachana na True Music baada ya huyo mama kutokea na akawafunulia hayo mambo. Wewe umeamua kuokoka sasa hivi ni vipi vitu, ni faida gani? Ni faida zipi ambazo umezipata?
Mimi sasa hivi naweza nikasema kwanza ni faida nyingi sana.
Okay.
Faida nyingi sana ambazo nimezipata nyingi sana. Kwa sababu kwanza kuna elimu nyingi ambayo nimeipata ambayo nilikuwa sina. Ndio, na mafanikio haya mwili haya ni mengi sana ambayo nayapata. Sasa hivi kuna wasimamizi wanajitokeza kunisupport. Namshukuru Mungu ni wengi, na kwa kipindi hicho nilikuwa nahangaikia sana wasimamizi. Watu wako kunisupport tu muziki, waende tu studio, walikuwa nahangaikia, lakini namshukuru Mungu sasa hivi anawaleta wengi tena.
Hawapatikani sasa hivi.
Wanakuja wengi tena wenye moyo.
Okay.
Hicho hayo ni mafanikio kwanza ya mwili. Mafanikio ya pili tena kuna vitu vingine niko nafanya tu, yani nikipanga hichi ni hicho.
Okay.
Nikipanga hichi tofauti na vile kwamba tulikuwa tuko kule tulikuwa tunapanga, kwa mfano nikipanga huu wimbo wangu, nataka wimbo wangu ufike mbali. Wakuta tunahangaika, tunachukua pesa tunapeleka kwa waganga, unakuta tuna leteni kuku, yani unahangaika, lakini unakuta huko huko kwa Mungu, kumbe huku wewe unatulia zako tu ndani tu, wewe ni kutamka maneno fulani tu, unatamka maneno fulani, unaongea na Mungu. Masuala yani sio masuala ya kuhangaika.
Kuku kuna kipindi mlikuwa mnapelekaga kuku True Music.
Ndio True Music kama True Music. Sio kusema kwamba tulikuwa tunapeleka kwa pamoja, lakini kila mtu kwenye kundi, kila mtu ana njia zake ambazo anatembea. Sasa
Lakini kama kundi mlikuwa mna zile kupray kwa pamoja kwamba huyu kuku tunapeleka kama kundi, nyimbo ziende mbali zisikike.
hilo swala lilikuwa ni swala ambalo sio la kwetu.
Okay.
Lilikuwa swala ambalo liko chini ya uongozi wa nini? Wa Folo.
Okay.
Kwa hiyo Folo akisema kwamba ili swala tunalifanya kwa kundi, tunataka liende, alikuwa anahangaikia yeye. Kwa masuala yake ya kiroho, kwa sababu yeye Folo naye ni Muislamu.
Okay.
Kama alikuwa anaenda kusali, kama alikuwa anaenda kwa waganga, siwezi kujua, lakini kusema kweli, tuseme tu in reality, kwa ule upande ambao nilikuwa, yani tulikuwa msaada ule usiokuwa wa kawaida, tulikuwa tunategemea ni msaada wa waganga. Hatuna, yani hapo hatuna mwingine zaidi ya eti kama Freemason au nini. Yani ilikuwa ni must hichi kitu changu kinatakiwa kiende.
Kwa mnatafuta kuku nini?
Unaenda kwa mganga, ule mganga ule anakuambia wewe kuku, wewe nyie tembeeni uchi kwanza. Kwa mfano kama mnapewa dawa, tembeeni uchi barabarani, fikeni sokoni mle mkae uchi.
Usiku hapo. Saa ngapi usiku?
Saa 8.
Usiku.
Mkiona kitu fulani kimekuja usistuke, wewe fanya hivi na hivi. Vitu vingi tu. Lakini huku yani huku kuna usalama, kuna mafanikio, yani kuna mafanikio ambayo tofauti na yale mafanikio ya uchafu. Yani yale mafanikio sasa hivi naweza nikaona wale si wana nani, naweza nikashangaa hata mimi sasa hivi naona hata ile True Music kwa uwezo ambao niko nao kule kwa sasa hivi, hata mimi mwenyewe ninaweza hata kuwa support kwa mafanikio ambayo nimeshakuwa nayo.
Okay.
Kuhakikisha kwamba huyu ni Mungu kabisa.
Yaani naweza kuwasupport na wapeleka studio, kama ni video na wavalisha mimi hapa.
Sawa, sasa hivi umerekodi nyimbo ngapi ukiwa tayari upo kwa mwinjilishaji upande wa gospel?
Ndio, sasa hivi na nyimbo 6.
6.
Ndio.
Zote zimetoka?
Hapana, wimbo wangu mmoja ambao natarajia utoke utatoka hii Jumapili hapa.
Okay.
Jumapili hapa, hii Jumapili ya kesho hapa na saa 3 ya usiku nitapandisha wimbo mmoja ambao ni wimbo ambao nimeimbia Afrika.
Okay.
Ndio, nimeimbia Afrika.
Hiyo ni moja kati ya nyimbo zako ambazo nimeona kwenye status umeshare. Nilitaka kujua umeguswa vipi na hili swala ambalo linaendelea kiasi kwamba ukasema nikiandika nyimbo naweza nikafikisha message kwa watu.
Ndio, unajua sisi kama mimi nimeshaokoka. Kwa kila mtu ambao anamjua Mungu ni mwanga. Na mwanga ndo ambao huwa unatawala.
Okay. Okay.
Na mtawala ndo ambao anaweza kuleta mabadiliko. Sasa nimeona japokuwa mimi ni mwimbaji na sisi tunasumbuliwa na ukimbizi.
Yes.
Sasa hivi mimi niko mkimbizi.
Okay, yes.
Kwa ukimbizi sio kitu cha furaha. Kwa sababu kuna akili ambazo nilikuwa nazo na sasa hivi kuna akili ambazo ninayo. Kiasi kwamba kuna vitu ambavyo navifanya sema mbona kama kule kama nilikuwa nimeshikwa hivi. Ndio maana niliona sasa hivi tunasumbuliwa kule Kongo na issue ya Goma, issue ya M23, kwa sababu mimi si Mkongomani, sumbuliwa na issue ya M23 wanatusumbua sana.
Yeah.
Sasa nikaona mimi ni mzalendo. Na mzalendo kuwa mtu wa Mungu haimaanishi kwamba wewe ndio hutakiwi kuwa na nani kwenye nchi.
Okay.
Kwanza mtu ambaye anamjua Mungu ndio ambaye anatakiwa kuwa kiongozi, kwa sababu wale hawamjui Mungu. Siku nchi ikipata kitu cha ambao kinahusisha kiroho, wewe ambao unamjua Mungu utamuita Mungu aje alete msaada.
Of course, yes.
Sasa hivyo nikaamua niimbe huu wimbo wa Afrika ufungue watu fikra, ufungue vijana fikra kwamba Afrika inasumbuliwa na kitu 1 2 3 ambao nimeviimba kwenye ule wimbo, kiasi kwamba mimi naweza nikaimba lakini ukamfikia yule ambao yuko kwenye ile sehemu ya kutoa ule msaada, ikamsaidia labda kutoa maamuzi mazuri ambayo yataleta amani.
Yes.
Na kwa sababu watu wengi ambao wanahangaika sana kwenye haya masuala ya vita ni sio maskini ambao hatuna hela. Watu wenye hela wengi sana hawahangaiki na masuala ya vita. Ndio maana ukutaga viongozi wakubwa kukija vita wenyewe wanapanda ndege wanakimbia.
Okay.
Lakini wale maskini, yeye maskini anakimbia kwa mguu. Wanakuta anatoka zake shule anatembea kwa mguu, wanafunzi wanauawa. Au sisi wanafunzi, sisi watu wa chini ndio tunaumia. Sasa hawa watu wa chini hawa wasiomjua Mungu, watu wa chini wasiomjua Mungu, akili yao inakosa ufafanuzi, inawategemea wanadamu.
Okay.
Lakini hawa watu wa chini wanaomjua Mungu kama sisi tunajua Mungu anatupatia akili ya ziada, wao fanya hivi. Ndio nimeona nifanye wimbo wangu, najua hata kama hutawafikia watu wote, ila utamfikia mmoja tu au wangapi tu ambao wana uwezo wa kufanya uamuzi mzuri kwa sababu ya kuleta amani. Ndio maana nimeimba wimbo.
Tumeongea mengi. YouTube channel yako inajulikana kwa jina gani? Kwenye mitandao ya kijamii unafahamika kama nani?
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii mimi najulikana Yadams.
Okay.
Ya ukienda YouTube Yadams Joshua.
Okay.
Andika Yadams Joshua utanipata. Ndio, Yadams Joshua, Yadams, yani Yadams tu uende TikTok, uende yani kote Instagram ni Yadams. Yadams, ukienda Instagram huko Yadams GBM. Ukienda nani TikTok ni Yadams GBM.
Okay.
Ya ukienda YouTube ndio Yadams Joshua.
YouTube ya Yadams Joshua.
Ndio.
Sawa, chochote cha kumalizia labda tufunge funge mambo yetu.
Cha kumalizia ni kwamba niambie watu kwamba Mungu yupo.
Okay.
Ndio, Mungu yupo na Mungu sio hadithi. Mungu sio hadithi za kusoma kwenye vitabu. Mungu yupo, anaonekana. Anaonekana waziwazi. Yaani aliambia hivi, yaani ukiona Mungu, ukitaka kuamini kama Mungu yupo, wewe gusa hata udongo huu, afu ufikirie huu udongo ulikutoka wapi? Au mimi si mtu. Wewe ni kiumbe, wewe ukifika kuna sehemu ukifika kuna utakutana na viumbe vingine. Hiyo viumbe vingine vitakushangaa wewe. Sema kiumbe gani hichi? Kumbe na wewe ni kiumbe. Sasa yule aliyenifanya mimi niwepo ni nani? Ni Mungu.
Yeah.
Au turudi tu nyuma. Familia ya kwanza kabla mimi sijazaliwa kuzaliwa wengine, kabla mimi. Kuna ule wa kwanza alitoka wapi? Utaamini Mungu yupo. Ndio, na wasisahau tu kutusupport, kusupport kazi yangu ya Injili, na nachoomba ni kwamba wasisahau pia kusupport TV yetu. Ndio, kama TV ambayo inapeleka taarifa kama hizi nzuri za kufungua watu akili.
Story yako imenigusa sana.
Asante.
Bana, bila shaka umepata mkasa mzito. Mambo ya muziki yana mambo mengi sana sana sana, na huyu ni Adamsi. Very soon kuna nyimbo anakwenda kuachia kwenye mitandao yake ya kijamii hasa YouTube. Anapatikana kama Yadamsi Joshua. Ya pale usubscribe, alafu huo unakaa mkao wa kusubiria kazi yake muda wote itakuja. Uwe mmoja ambaye anabarikiwa na kazi za Yadamsi Joshua. Mimi naitwaga mtu na nusu, hii ni Moz Public TV. Nilikuwa na Boazi ambaye amehakikisha picha zimekaa kama bomba kama fresh, lakini pia niko na Adani ambaye amekaa kimya sana, utafikiri amepigwa bwana. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.